Bwana Yesu asifiwe sana. Ninakusalimu tena katika jina la Yesu. Nataka kuzungumza na wewe kwa dakika hizi chache ambazo Mungu ametupa kwa habari ya kuomba pasipo kuchoka. Kuomba mpaka umehakikisha kwamba kile kitu ambacho ulikuwa unakiomba umekipata. Kwa nini tuombe bila kuchoka? Kwa sababu wakati mwingine majibu ya Mungu siyo ya moja kwa moja. Majibu ya Mungu ni kwamba nitakupa ama subiri ama nimekwisha kukupa. Kwa unapaswa kuomba bila kuchoka. Angalia kitabu cha Yakobo sura ya 5 na ule mstari wake wa 16. Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki, kwa maana ya kwamba kuomba kwake mtu aliyeokoka, kuomba kwake mtu ambaye anamjua Mungu na anampenda Mungu, sio kwamba hana Mungu, no, ana Mungu na anamjua Mungu. Lakini Biblia inasema kuomba kwake mtu mwenye haki kwafaa sana akiomba kwa bidii. Unaposema kuomba kwa bidii, haina maana ya kwamba huna imani ndani yako, bali imani ipo, lakini bidii yako inaweza ikasababisha Mungu akajibu maombi yako kwa wakati na Mungu akafanya vitu vikubwa sana katika maisha yako. Tunapozungumzia bidii, ni kitu ambacho ni cha kuomba leo, umeomba leo, umeomba na kesho, umeomba na kesho kutwa, umeomba na siku nyingine juu ya hilo jambo, mpaka umehakikisha kwamba kile kitu ambacho ulikuwa unakiomba umekipata. Na kama haujakipata, unapaswa kuendelea kuomba, kwa sababu maandiko yanasema kwafaa sana kunapendeza akiomba kwa bidii. Kwa haina maana kurudia kuomba kwako kwamba umekata tamaa, hapana. Haina maana kurudia kuomba kwako ya kwamba huna imani, hapana. Imani unayo, lakini imekupasa sana, kwa sababu wakati mwingine kitu ambacho unakiomba yamkini ni kitu kikubwa sana. Kwa nini kinachelewa kukufikia? Kwa sababu Mungu hawezi akakujibu kitu ambacho anajua kabisa unakiomba ni kweli, ni haki yako kukipata, ni sahihi kabisa. Lakini kama stamina ya kukibeba hicho kitu ambacho unakiomba ili Mungu akupe, Mungu hawezi akakiachilia kwako mpaka amehakikisha kwamba stamina ya wewe kukibeba hicho kitu unayo. Maanake kama hauna stamina ya kukibeba hicho kitu, muda mwingine hicho kitu kinaweza kikakuletea shida, kinaweza kikakuletea madhara. Kwa Mungu anakutengenezea mazingira ya kuwa na uwezo na nguvu ya kubeba hicho kitu. Unapoomba na unakuta jambo lako ya kwamba limenyamaza kimya, halijajibiwa, haina maana ya kwamba Mungu hasikii. Hapana, anasikia, lakini Mungu ni mwelewa mno, ni mwaminifu mno. Wakati mwingine anaangalia stamina yako, uwezo wako wa kubeba hicho kitu ambacho unakiomba. Wakati mwingine akiona ya kwamba uwezo wako ni mdogo wa kubeba hicho kitu, lazima hilo jambo atalisubirisha. Na anapolisubirisha, manake wewe hupaswi kunyamaza, unapaswa kuendelea kuomba. Kitabu cha Isaya 43:26, Biblia inasema ya kwamba unikumbushe na tuojiane, eleza mambo yako upate kupewa haki yako. Unikumbushe na tuojiane, manake ni kiwango ama ni kitu cha kukumbushana. Sio kwamba hajui, bali anajua hicho kitu ambacho unakihitaji. Lakini nini, kwa nini anataka tumkumbushe? Kwa sababu yamkini yuko kuandaa mazingira fulani ambayo ya kuhakikisha kwamba anapoachilia hicho kitu ndani yako, anapoachilia hilo jambo ndani yako, ya kwamba unao uwezo wa kulibeba. Na kama huna uwezo wa kulibeba, ndio maana na kuandaa kwanza, lazima kuandae kwanza uwe na uwezo wa kulibeba. Utakapokuwa na uwezo wa kulibeba, ndipo atakapoachilia. Haleluya. Manake unapoliombea hilo jambo, unapolitazama hilo jambo, manake ule uwezo wa kimbingu ambao anauachilia ndani yako ndio utakaokuja kusababisha nguvu za wewe kuweza kubeba hilo jambo. Kwa lazima umkumbushe. Anaposema unikumbushe na tuojiane, manake kiwango cha wewe kuojiana na wewe ni kuzungumza na yeye kwamba Mungu, nalikuomba hiki, nimekuomba na hiki, nimesema na wewe na juu ya hiki, lakini mbona sioni matokeo? Mbona sioni jambo likitendeka? Kwa atakujibu kwamba mwanangu, yamkini sijalitenda hili jambo kwa sababu ninakuandaa uwe na uwezo mkubwa wa kulibeba hili jambo. Lakini bahati mbaya sana, Wakristo wengi ameomba leo, kesho Mungu hajajibu, ameomba na kesho kutwa Mungu hajajibu, anasema Mungu hayupo. Nani kakwambia kwamba Mungu hayupo? Mungu yuko pale na Mungu bado yupo.
Na Mungu anafanya kwa namna ya ajabu. Vitu vya Mungu wala sio vya kibinadamu. Kukisema Mungu hayupo ni wewe, lakini Mungu yupo, kwa sababu najibu yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kwa unaposema Mungu hayupo, wengine tunakushangaa. Mungu yupo. Unachopaswa kukifanya ni kukaa katika maombi ya muda mrefu, ni kukaa katika maombi ya kuomba bila kukata tamaa. Unapoomba bila kukata tamaa, manake unatengeneza maombi, yanatengeneza mazingira ya kupokea muujiza wako. Kwa kama maombi yanatengeneza mazingira ya kupokea muujiza wako, manake ni wewe kuendelea kutengeneza mazingira ya muujiza wako. Manake ukifanikisha kutengeneza mazingira ya muujiza wako, na Mungu ni mwaminifu, anaachilia muujiza kulingana na mazingira. Hawezi akaachilia hicho unachokiomba kama hajatengeneza ama hujatengeneza mazingira ya kwamba upate hicho kitu. Leo unamwomba Mungu akupe gari, lakini hujatengeneza mazingira ya kuliweka gari. Kwa lazima uanze na maandalizi, maandalizi ya maombi yako, maandalizi ya kila kitu, kwamba Mungu nahitaji hichi kitu, lazima uwe na maandalizi. Kwa ni muhimu sana kujijua kama Mkristo, kujijua kama mwombaji, ya kwamba imekupasa sana na inakulazimu sana kutengeneza mazingira kwanza kabla Mungu hajafanya chochote. Kwa Mungu anategemea sana maandalizi yako, anategemea sana uwezo wako, anategemea sana unatengeneza mazingira gani ambayo yatasababisha Mungu ajibu kile kitu ambacho unakihitaji. Naamini kuna kitu umekipata majira haya, naamini kuna kitu ambacho kitakusaidia kuongeza bidii yako ya kuomba, kitakusaidia kusababisha kwamba unaenda mbele na unasonga mbele zaidi. Hakika Mungu wa mbinguni akubariki sana, na Mungu wa mbinguni asikuache. Mungu wa mbinguni azidi kuwa na wewe, azidi kujibu maombi yako, azidi kujibu kila kitu ambacho unakifanya na kila kitu ambacho unakihitaji. Shalom shalom, Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.